Glory be to God.
Amen.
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 Namshukuru Mungu kwa siku hii adhimu ambayo Mungu ametujalia kuwepo tena katika viwanja vya Mkapa.
I thank God for this special day. And God has really honored us to come back in the Mkapa stadiums again.
Kwanza kabisa, kabla sijatoa shukrani zangu kwa mgeni wetu,
Before I give my gratitude to our visitors,
ningependa kuheshimu uwepo wa maaskofu wote
I would like to honor the presence of all bishops that are in this crusade.
waliokuwa katika hafla hii, tukianza na bishop wetu Sindano
When we start with Bishop Sindano,
na mababa askofu wote tunawashukuru na kuheshimu.
and we thank all the bishops.
Maaskofu wote katika jiji la Dar es Salaam tunawaheshimu,
All the bishops in the city of Dar es Salaam, we honor you.
tukianza na TEC, baraza la TEC
When we start with the Department of Tech,
tunaliheshimu kwa busara na maudhui wanayotoa kwa Wakristo walioko ndani ya TEC.
we honor you for the wisdom that you have given in tech.
Na namshukuru Mungu vile vile kwa ajili ya baraza la CCT
Let me thank the Forum of CCT
kwa malezi mazuri wanayotoa kwa waumini na kudumisha utulivu katika nchi yetu.
for the good wisdom that they bring for their own nation.
Bila kusahau baraza la CPTC
Without forgetting the Forum of CPCT,
ambalo nalo linachangia kwa hali ya juu kuleta amani na utulivu katika taifa letu.
that also contributes in a high position of bringing peace and love in our nation.
Tunasema jina la Bwana libarikiwe.
We say the name of the Lord be blessed.
Ninayo shukrani kubwa ninapomwona Rais wa BAKT
I am very grateful when I see the President of BAPT,
wa Baraza la Umoja wa Mitume Tanzania
of the Forum of the Unity of Apostles in Tanzania,
ambaye namuona yuko katikati yetu hapa.
that he is amongst us here.
Ningependa kumtambua uwepo wake
I would like to recognize his presence.
na mitume wote ambao na manabii ambao wamekusanyika katika viwanja hivi.
And all the pastors here that are in this stadium,
Nataka niseme ya kwamba ninaheshimu sana uwepo wenu
I would like to say I honor your presence
kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika taifa letu kudumisha amani na utulivu.
for the great work that you've done in our nation and making sure that there is peace and calmness.
Sasa nilipenda kutoa shukrani zangu
Now, I would like to give my gratitude
kwa mgeni wetu mahususi ambaye amekuja katika nchi yetu ya Tanzania,
to the special visitor that has come to our nation, Tanzania.
na sio mwingine ni Apostle John Chichi.
It's no other than Apostle John Chi.
Amekuja kulibariki taifa letu la Tanzania.
He has come to bless the nation of Tanzania.
Haleluya!
Hallelujah.
Watanzania tunaamini katika huduma tano.
At times we believe in the fivefold ministries.
Mungu alitoa wengine kuwa mitume,
God gave others to be apostles, others to be prophets,
wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu.
others to be evangelists, pastors and teachers.
Na leo hii Mungu ametupa zawadi
And God has given us a gift today
ya mtumishi wa Mungu Apostle Chichi kukanyaga katika nchi yetu ya Tanzania
of the servant of God, Apostle John Chi, to step on the land of Tanzania and to come and bless our nation.
na kuweza kulibariki taifa letu. Na unaweza ukaona kichwa cha ujumbe wake alioleta Tanzania,
And we see that there's something in the house of the peoples of Tanzania,
Healing Our Land Africa.
of Heal Our Land Africa.
Amekuwa na mzigo wa bara la Afrika.